Baada ya video hii utakuwa na uelewa ni jinsi gani ya kuseti settings on RoyalQ kuhusiana na futures trading. Na kumbuka tu hii ni kwa wale ambao wana uzoefu na soko la cryptocurrency na wamekuwa wakitrade futures before. Kama ni beginner, please don't do futures bila assistance ya kiongozi. Sasa tuanze moja kwa moja. Mtaji ambao unatakiwa kuwa nao kwa ajili ya kufanya futures trading kwenye RoyalQ ni kianzio cha chini ni $50. Hii ni kwa ajili ya kupunguza ile rate ya kuwa liquidated, na ujue kabisa kwenye futures kuna kupata na kupoteza. Hakuna floating loss. Huku ni kama ni loss ni real loss. Hakuna floating loss. Sawa? So mtaji wetu utakuwa ni $50 na tutakuwa tunatumia leverage ya 10x na zaidi. Umeona? Lakini kwa kuanzia tunapendekeza uanze na 10x, then as you get experience utaongeza leverage mwenyewe. Setting ambazo zitatumika ni za rqtmi Magic 5 kwa mtaji wa dola ngapi? Dola 50. Kama ni dola 100 basi utaangalia setting inayoendana na capital yako kwenye ile Excel sheet. Take profit ambayo tunaangalia ni asilimia 1.5 hadi asilimia 2 ya leverage yetu. Sawa eh? Kwa hiyo take profit ni 1.5 to 2%. Sawa. Ambayo sasa ili kuweza kuseti unatakiwa uje hapa kwenye RoyalQ. Fungua application yako ya RoyalQ. Ya tuanze. Ukiingia itakuleta hapa home, unakuja kwenye mine, then utakuja ile eneo hapa imeandikwa my strategy setting. You shall be knowing this as a pro. Then utakuja hii sehemu hapo, unabonyeza hapa sehemu imeandikwa add strategy, na add strategy. Then sasa tukifika hapa strategy yetu risk type itakuwa ni radical. Unachagua radical, confirm. Remark yetu tunaandika hapa ni strategy ya futures. Kwa hiyo naweza nikaandika lolote hii, kama ni hashtag fulani. Kwa hiyo naweza nikaandika tu futures $50 capital $50, si ndio? Then first buy yetu itakuwa ni $20. Tunaanza na first buy ya $20. Kwa mtaji wa $50, first buy ni $20, sawa. Open position double, hakikisha iwe imezimwa. Hii hapo, hakikisha inakuwa imezimwa. Then margin call limit kulingana na Excel sheet yetu, margin call limit ni 24, sawa. So kwa mtaji ule wa $50 inamaanisha uki leverage na 10x ina maana kwamba unakuwa na mtaji wa $500 sasa, si ndio? Nitawapa bonus ya kuelewa jinsi ya maana ya leverage na ya kushort na kulong kwenye market. So kwa mtaji wa $50 ina maana kwamba ume leverage mara 10x unakuwa na $500, sawa. Mara 20x utakuwa na dola ngapi? 1000. Inamaanisha kwamba ni ile dola yako 50 mara leverage yako, kama ni 10x, kama ni 20x utaamua wewe, sawa. Lakini tunapendekeza uanze na 10x kwa sababu huku kuna kupoteza hela. So hapa kwenye hii Excel yako mwanzoni hapo utakuta ipo imeandikwa dola 500. So unatakiwa ubadilishe iwe ni $80. Mwanzoni utaikuta imeandikwa hivi $500. Umeona, ukiandika $500 hapa chini hapo unaona imekuja toto ya dola 400, ya amini $520 hapo. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa urudi hapa juu uedit uandike dola ngapi? 480 minus first buy. $500 minus first buy sasa $480. Una confirm, then utaona hapa chini imebadilika sasa hivi total itakuwa ni $500 ambayo sasa na ile leverage yako ya $50 ambayo unayo kwenye ile account yako ya futures. Sawa. So tunakuja kwenye RoyalQ hapa, margin call limit ni 24. Take profit tumesema tunachukua 1.1 to 1% to 2% only. Sawa. Kwa hapa tuseme 2% maximum. Then his world position take profit unajua ni kuseti 0.01.
Hapa na hapo 0.01, hapa 0.01, nakuwa umemaliza. Make sure ni one shot. Then distributed take profit allocation unaijua iko hapo kwenye Excel sheet, utaiona hii hapa distributed take profit allocation ni 1 point ngapi? 1.8 kwenye zile margin call kuanzia ya 5 hadi ya 24. Sawa. Kwa hapo utaandika 1.8 1.8 quote. Hakikisha huko umeandika 1.8 quote. So assume wewe ni pro, so utaandika quote mpaka chini kuhakikisha mpaka ya mwisho hiyo umeandika 1.8. Hii ni kwa ajili ya demonstration, so kwa purpose ya kumake video short na save. Then unakuja hapa kwenye margin configuration. Kwenye margin call configuration hapa sasa tusikilizane vizuri. Kuanzia margin call ya kwanza hadi ya nne. Margin call ya kwanza hadi ya nne. First, second, third and fourth. Hakikisha zote zinasoma 0.1%, drop ya 0.1, 0.1, 0.1, 0.1, 0.1. Sawa. Then kwenye multiple buying ratio unarudi kwenye Excel sheet hapo unaangalia zinasemaje. So kama nilivyokuambia kule, hii first mpaka ya fourth hakikisha ni 0.1 drop. Sawa, drop in percentage. Lakini kwenye upande wa hizi buying ratios zinabakia hivyo hivyo kama zilivyo, hazibadiliki chochote. Sawa, kwa hiyo utakopi na kama zilivyo. Ya kwanza ni 1.2, ya pili ni 4.8. Multiple buying ratio 1.2, 4.8, 1.2, sorry, 1.2, 4.8, alafu utaendelea sasa na margin call ya tano. Sasa ukisha hii kwenye margin configuration drop ya kwanza tulisema ya kwanza mpaka ya nne tulisema inatakiwa isome 0.1, si ndio? Kwa hiyo kuanzia margin call ya tano hii, sorry, kuanzia margin call ya tano hii mpaka chini huko, hizi zinaendelea kama zilivyo. Kwa hiyo ni hapa tu juu hapa ndio utakapoandika 0.1 kila drop 0.1 hapo juu peke yake. Huku chini kote unafuata kama zilivyo kwenye hii Excel. Kwa hiyo kuanzia ya tano utaendelea na 0.2, 0. Ngapi mpaka chini. Lakini ku exclude hizi hapa zinatakiwa 0.1. Hizi huko hazibadiliki. So ya tano nilikuwa nasema 0.2, 0.5, 0.2, sorry, ya tano ni 0.2, ya sita ni 0.5 na kuendelea. Let's assume unaelewa ninachokifanya. The issue hapa ni upate concept. Na drop hivyo vyo unaangalia kwenye ya tano pale ni 0.2. Kwa hiyo utaendelea hapa drop 0.2. Make sure hivyo hivyo utafanya hivyo hivyo mpaka utakapofikia drop ya mwisho, sawa? Then after that uta confirm, hakikisha kila kitu kinafanana kama hapa kwenye Excel. Baada ya kusave utakuwa settings zako tayari ziko kwa ajili ya kusave, sawa? So hapa utabonyeza save, then settings zako zitakuwa zikionekana hapa kama unavyoweza kuona. Setting yangu hii hapa ya Radical Futures $50. Kwa hiyo nikiwa na set trade kule itakuwa nakuja na click hapo na import template yangu ambayo ni hii hapa. So in short nikuelezee kidogo kuhusiana na futures, sababu tumesema huku kupoteza hela ni rahisi sana na kupata hela ni rahisi sana.
So jitahidi sana uleverage kwa kiasi. Hii tushamaliza leverage, nimeshaongelea. Settings tunazozitumia ni Magic 5. Kwa hiyo hata kama una mtaji zaidi ya dola 50, unatakiwa tu uje kwenye hii Excel hapa. Unatakiwa uje kwenye hii Excel juu pale zipo magic nyingi sana. Hapa juu hapa kuna Magic 6 ambayo yenyewe ni ya mtaji wa dola 3,000. Umeona? Magic 7 mtaji wa dola 3,005, first buy ni dola 15. Hii hapa na yenyewe first buy amount dola 20, mtaji wa dola 3,000. Kwa hiyo zipo setting nyingi kulingana na mtaji wako. Umeona? Unachotakiwa tu kufanya ni ujue una mtaji wa kiasi gani, ukileverage mara 10 unapata kiasi gani. Kwa hiyo let's say una dola 1,000 na unataka kuleverage labda kwa 10x, si ndio? Inamaanisha kwamba utakuwa na mtaji wa dola ngapi? 10,000. Sasa ndio utakuwa unatumika kuingia sokoni. Kwa hiyo inabidi urudi kwenye RQTMI Magic utafute mtaji wa dola 10,000, unaenda wapi hapa? Umeona? Kwa hiyo utatafuta hapa. Hii ni 3,000. Hii ni 3,000 pia. Umeona? Let's say una dola 300, unaweza ka 10x utakuja kwenye 3,000. Kwa hiyo unaweza ukatumia wa dola 30. Hii ni wa dola 30, hatupendekezi. Unatakiwa uanze na dola 150 ambayo ni sawa na dola 500. So leverage inamaanisha kwamba ile mtaji ambao ulionao unauzidisha mara leverage yako. Kwa hiyo kama una dola 50 kianzio, times 10 utapata sawa na dola 500. Sawa. Then kama una mtaji wa dola 1,000 uki 10x utapata ni 10,000, si ndio? That's how it works. Sasa kuna kitu unatakiwa tukielewa hapo kuhusiana na kulong na kushort. Tunaposema tuna long inamaanisha kwamba wewe una mtaji wa dola 50, si ndio? Na long soko. Kwa hiyo naenda kwa Binance namwambia bwana nigee kiasi fulani cha hela, si ndio? Let's say nikisema 10x, umeona? Na maana nakwambia na mimi na dola 50 lakini na uhitaji wa dola ngapi? 500. Unamwambia kuongezee dola 450 nizitumie kununua coin fulani, then baada ya kufanya biashara yangu nitakurudishia dola zako. Sawa? Kwa hiyo wewe una dola 50 uka leverage wakakupa dola ngapi? Dola 500, si ndio? Kwa hiyo baada ya kufanya biashara, let's say katika hii dola 500 umetafuta asilimia 2. Kwa hiyo utatafuta 2% ya dola 500 ni ngapi? Umeona? Unakuja tu kwenye calculator yako hapo. Ulikuwa na mtaji wa 50 lakini ume leverage umepata dola 500. Kwa hiyo kama mtaji wako ukiingia wote sokoni dola 500, ukatafuta 2%, ina maana kwamba umepata faida ya dola ngapi? Dola 10. Kwa hiyo wewe baada ya trading unawarudishia jamaa hela yao ambayo wewe utakuwa sasa unarudisha ile dola 500, toa dola 50 yako ambayo ulikuwa, kwa hiyo utarudishia dola ngapi? 450 ambayo walikukopesha, ukawa una total balance ya dola 500. Hiyo ndio leverage inavyowork. Pia hivyo hivyo kwenye kushoti ni hivyo hivyo, unaenda unazima. Kwa hiyo that's the concept behind. So jitahidi kusave hizi setting na uweze kuelewa kwamba futures trading kuna kupata na kupoteza. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ni jinsi gani unapata faida. Let's say robot amenunua margin call ya kwanza mpaka ya 4, si ndio? Ukishakuwa na dola 50 uka 10x, ina maana kwamba kwenye margin call ya kwanza umesema iingie mara moja, si ndio? Hii mara moja ina maana kwamba inazidishwa mara 10x ambayo ilikuwa inategemea na leverage yako. Kama ule 20x itazidishwa mara 20x, si ndio? Kwa one time umeona ni first mara one time ya ile first buy.
Umeona? Kwa hiyo kama first buy ilikuwa ni dola 20, si ndio? Dola 20 inamaanisha kwamba hii dola 20 ilikuwa tayari ilikuwa imeshapigwa 10x. Umeona? Kwa hiyo ukigawanya kwa 10 maana kwamba ilikuwa imeingia dola 2. Kwa hiyo na hapa kwenye first buy pia ya dola 1 itaingia pia dola 2 ambayo ukizidisha mara 10 ni sawa na dola ngapi? Dola 20. Sawa? Hiyo ndio leverage inavyofanya kazi ili kuweza kuhakikisha ile mtaji ambao umekopesha unatumika wote, si ndio? Kwa hiyo kwenye margin call ya kwanza mpaka ya nne utakuwa umeingiza nusu. Kwa mfano kwa dola 500 utakuwa umeingiza dola 260 kupitia first buy ya 20. Sawa? So kutafuta faida sasa, kama itakuwa imeweza kununua tu mpaka margin call ya 4, tuseme dola zimeingia 250, inamaanisha kwamba hii hela ndio itatafutiwa 2% yake, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa kufanya ili kujua tu utapata faida kiasi gani. Tuseme imenunua mpaka margin call ya 4 ambayo ni dola 260, unazidisha mara 2%, utakuwa umetengeneza dola ngapi? Dola 5.2. Sawa. Lakini ingekuwa umetafuta 1% au 1.5, unachukua ile dola 250 zidisha mara 1.5%, utapata ni asilimia hizo hapo. Umeona? So unachotakiwa tu kujua kwamba ile dola 50 yako ambayo umeiweka itakuwa inaingizwa kwa awamu. Kwa hiyo first buy umeweka 20, lakini hii 20 ilikuwa leveraged, ili ni baada ya kuwa leveraged ya first buy. Kwa hiyo kama ume leverage tayari alafu ukaweka first buy ni 20, ina maana kwamba hii 20 ukigawanya kwa 10 unapata ni dola ngapi? Dola 2 ndio iliingizwa sokoni kwa mara ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo mpaka zile margin call zipite zote ziishe, zile margin call 24, utakuwa umeingiza dola ngapi? Dola 50 yote itakuwa imeingia sokoni. Umeona? Hivyo ndivyo leverage inavyofanyika na margin call inavyonunuliwa kwenye futures trading. I hope you found value kwenye hii video na itakuwa imekusaidia wewe kuweza kwenda kuseti settings zako kwa ajili ya kufanya futures. Japo ipo njia nyingine ya kutumia MACD na RSI ambayo tutafundishana baadaye. Thank you and see you to the next video.